Tusimame tu dakika moja kwa victims wote. Asanteni. So mi naitwa Cricket Rights, Cricket Rights ni poet. So leo hata wakichain my body lazima nita free my mind kama misere. Sita betray hii motherland kwa kusubmit cooperation. Kwa hii country imejaa patriots kwa jails na prisons, juu ekonomia neocolonialist na hii regime ina create poverty na kufanya ama youths wanakuwa criminals. Nimekataa kunyamaza kuona tunaoga mikono kuserve bullets. Leo hata kama history haitaandikwa na pen, waambieni basi waiandike na rifle. Sina fear imprisonment kwa regime ina treat citizens kama slaves. Inatudeny human rights na bado kwa public holidays tunaimba love, peace and unity. So ni aje hii country ni most democratic time others wanakufa kwa detention cells na torture chambers? Ni aje hii country ni most democratic time others wanakufa na njaa? So country ni prison, home ya oppressed, alafu a small minority ina enjoy privileges. Exam papers zimechelewa kufika Turkana, ati transport ni ya udu na ballot papers zili. So gunshots na sauti za tinga hata kwa speaker kwa mwananchi amenyeshewa inafanya hearts zao even more wetter. Alafu kuna sauti ina ring kwa mind, mukinichagua hakuna mwananchi atabomolewa tena, mukinichagua hakuna kijana atapigwa risasi. Hebu nione wale wanasema tuanze na ile jamaa ya bottom, bottom up, bottom up. Lakini Mkenya, soma story ya Jaramogi, utagundua Kenya ta bado hakuna wrong history kwa classes, ndio maana youths legacy ya mseka Steve hawajui. Kazi tu ni biko. December 12 tuna celebrate Jamhuri Day, but story ya December 12 movement nani ana narrate? Mkenya, pambana! Time ina fly na daily nation ni propaganda za orezo kwa flights kujaribu kuland jobs kwa youths. Nation is sick, hata doctors wako mgomo. Hakuna budget ya kufeed citizens but kuna budget ya unconstitutional CASs at a cost. The Star News Bulletin Kenya Ririkage kina Karemi wanatumia kupass exam za history yenye stories za kina Karari Nduthu zimepigwa njama na kuerase kama role ya women kwa Maumau. Guy Mwathani wa Igoro, hata wale walikuwa kwa scandal ya NYS bado wako kwa government offices wana earn. Meru alichagua governor wakidhani atapiga Kawira, lakini saa hii bado hakuna mwangaza. Nairobi Johnson bado anasaka ja kwa government inanua curtains za 10 million. Niambieni akina nani wanabebwa mapasia? Zakayo shuka. So ni kanisa ilitumika kuomba kura, wakaswea na Biblia, but saa hii wanatumia kifua kuongoza. Time constitution ilifaa kukaa tiba. Zakayo shuka. So tutaunganisha stima, tutaunda barabara, tutajenga serikali na vijana ya bodaboda na mama mboga. So aka ka slogan kagasha goa goa. Mr President, ni route O gani unatupeleka? Kusema education ni free na vile books ni expensive ni kuexercise our minds. Kusema education ni free na jana kuna mtoi alisare shule juu alikosa uniform ni kuexercise our minds. So wewe unafilaje? Unafilaje sasa zenye urezo wako wanakuongoza national anthem na tujenge taifa, alafu Korogocho kwa Jenga Mathare wanabomolewa? So wewe unafilaje sasa zenye urezo wako wanakuongoza national anthem na tujenge taifa, alafu Korogocho, Mukuru kwa Jenga wanabomolewa? So policies walitype alafu zikasainiwa na ball pen, na hapo ndio tulichezwa. Koti wakapiga perfume na expectaji wataheshimu court order. 21st century bado gava inatumia unga kubribe nation kuvote. Mkulima wa kahawa ana go loss after sales juu kutoa chai. So nani haoni Kenya taa bado hakuna? Nani ata articulate article 1 ya constitution vifiti? All sovereign power, all sovereign power, all sovereign power, the people, The people ni set fulani ya rulers wa protect wealth kwao. Sunday wamecram Apostles Creed, alafu Monday greed inawa drive na testimonies za vile 7 days without prayer inawafanya weak. Wao hujasikia kiongozi wa Wanga alikuwa na bongo na bado alikuwa deceived na sweets. Mambo leo. Mambo leo still ni ukoloni, believe me, hata Mugabe angekuwa Kenyan hangetaka anyone amwite roba. Ama ni roba. So tunaishi na country whereby the president anapenda the youth but most strategic jobs anapea the old, na kwa hiyo mood still awari country yenye ina constitution. Kama ni leadership nachagua humanity kuwa leader wangu, juu kama leadership ni school degrees na certificates, basi hadi zile karatasi za Waititu zilikuwa true. Ni Ferdinand alizimisinterpret. So pieces mob za peace wasanii wanaandika, lakini bado hana amani. Kiongozi mwananchi alichagua already anamfichia white. Already ana stock ya ngano ya kubandika posters time ya campaign na Turkana tunakufa njaa. Wanjiku hawezi afford Kawairimo, mkulima wa Rosecoco na majani chai, analia njaa toka time ya Nyayo. Afya Center ni kama base fulani ya viongozi waendea snacks, docs ni less, hospitals ni less na zenye ziko hazina madawa. Doc ana complain of protective gears ndiye ana texture ya 4M na last time nurses wali strike ni jana. Si wages zinafanya mwalimu kuata kidato, si wages zina do natives kwa evicted Kariobangi, Mukuru na Ruai. Unanyomokerua Ruai ginya hakiri. So equality iko wapi time kuna mwenye nchi kare na kona aneka ya paki na neka smoking zone na parking large kuliko chuo fulani iko Dandora, Korogocho na Mathare? Equality iko wapi time kuna mwenye nchi kare na kona aneka ya paki na neka smoking zone na parking large kuliko chuo fulani iko Korogocho, Mathare na Dandora? So tunataka police service ya police force. Utumishi kwa wote, si utumishi kwa kara wengine. Juu kara wengine ni same na photographers, kila time they've got a clear shot. Makara wengine ni kama kwa class waliitwa sura viatu vile wamekuwa sharp shooters. Tulienda recruitment za makarau, alafu tukaambiwa tuko na shida ya macho. Alafu after kutembea station tukapata afande amevaa miwani. So niambieni nani alifunga mwingine macho ama tulifungwa macho juu tulikosa za macho? So niambieni nani alifunga mwingine macho ama tulifungwa macho juu tulikosa za macho? So mimi naitwa Cricket Rights. Unaweza ni follow kila platform at Cricket Rights. Unajua nikikuja hapa nilikuwa nafikiria tuliambiwa Yesu anakuja juu ya sisi wanyonge waliodhulumiwa. Alafu tukaambiwa atakuja kama mwizi. Alafu nakaa nafikiria if kama anakuja kama mwizi na vile Kenya imekuwa a police state, then anaweza kosa kutufikia. Anaweza kuwa maybe hata anaweza kuwa ako Mukuru kwa Njenga mahali kwa gunia. The government sucks that way. Si ndio? Ni kubaya leo kuliko jana, lakini tuendelee na mapambano, si ndio? All sovereign power, all sovereign power belongs to the people of Kenya. Alafu nimekuwa nominated kwa African Rising kama Artistic Activist of the Year. Unaweza ingia kwa website yao, register, then hapo cheza kama wewe, si ndio? Sitacheza kizakayo, sitaomba kura alafu niwatoke. Wacha bana.
Sawa sawa. Okay. Thank you. Sawa. Cricket. Am I live? Okay. Cricket, thank you very much for that. Mpe makofi tena bwana. Asante sana. We're still live here at the Citizen Assembly, and I know we've started, we had to start that way. We had to start by setting the tone for why we are here today, why we are constantly asking for truth, for change, for justice. So we thank Mama Rex once again. We thank Cricket for speaking truth to power. And we're going to continue the conversation shortly. For now, though, we're going to cross over to X Space, where Manoa Hosea is going to be on standby to host the conversation online before we come back here and have a panel discussion again on the truth and justice that we seek. So for now, we're heading over to the X Space, and then I'm going to take a seat and be joined by my panelists shortly. So over to the X Space.
As she gave the ordeal that she went through, losing the son to a police bullet. And I think this is a critical conversation.